Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Kristo, tunakaribisha katika televisheni yetu ya Mvua za Baraka katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya neno la siku. Leo nipo mbele zenu, naitwa Dr. Makunga, mzee wa kanisa hapa Deep Life, kuwaletea somo lenye kichwa cha habari kutafuta uso wa Mungu. Nasoma ile Zaburi ya 27 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana uso wako nitautafuta. Biblia Takatifu ina msamiati mkubwa sana. Swala la kutafuta uso wa Mungu, dua, sala na maombi, maneno hayo yote yanamaanisha kitu kimoja. Swala la kutafuta uso wa Mungu ni jambo ambalo limekuwepo tangu wakati kabla ya Torati ya Musa. Ibrahim aliutafuta uso wa Mungu, Isaka, Yakobo pia walifanya hivyo. Musa aliutafuta uso wa Mungu, Yoshua na waamuzi wa Israeli pia walifanya hivyo. Manabii wakubwa na manabii wadogo waliotafuta uso wa Mungu katika sehemu zao na nyakati zao. Swala la kutafuta uso wa Mungu ni agizo la Mungu mwenyewe kwa waja wake. Andiko letu la utangulizi linadhihirisha hilo. Yapo maandiko kadhaa ya Agano la Kale yanayoonyesha kuwa Mungu mwenyewe anawaagiza waja wake kutafuta uso wake. Tunaangalia hapa kwenye Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari 11, neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Katika Agano Jipya, swala la kutafuta uso wa Mungu linapewa msukumo mkubwa na Bwana Yesu mwenyewe. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapata. Haya ni maneno ya Kristo mwenyewe. Anawahimiza wafuasi wake kuwa waombaji. Na hata pia katika kitabu hicho cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, basi ninyi salini hivi. Aliwafundisha wafuasi wake kusali. Kusali, kuomba, kutoa dua, yote yana maana moja. Yote yana maana moja ya kutafuta uso wa Bwana. Tunaomba ili kupata majibu ya maombi yetu. Zipo ahadi nyingi za Mungu ambazo hatuwezi kuzipata bila ya kuomba. Lakini katika kipindi hiki cha kanisa, maombi yanayopata majibu ni yale tu ya watu wenye haki, watauwa, watakatifu. Unapoomba maombi ukiwa katika hali ya dhambi, Mungu hawezi kusikia maombi yako. Mbali na kuomba kwa ajili ya kupata majibu ya ahadi za Mungu, maombi pia yanamjenga mwamini katika maisha yake ya imani. Kwani maombi, moja, maombi ni uti wa mgongo wa mwamini, fanya mwamini aweze kusimama. Mbili, maombi ni pumzi ya kiroho ya mwamini, fanya roho ya mwamini kupata hewa kupitia maombi. Tatu, maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwamini. Tunawasiliana na Muumba wetu kwa njia ya maombi. Na nne, maombi ni silaha ya mwamini dhidi ya adui. Tunapingana, tunashindana na adui yetu Shetani kwa njia ya maombi. Amina. Mungu